Yes, mambo vipi na kuwaje watu wangu, hapo mko fresh, mko poa. E bwana, karibu katika show yetu inajulikana kama Sema Sema Nami. Sema Nami ni kipindi ambacho tunapita mtaani, tunaongea na mavijana, anasema na mimi, anatuelezea life story yake. Unajua sometimes yani vijana wengi wanakuwa na depression sana, lakini hakuna watu wa kuongelesha. E bwana, eti niite Editozi, alafu kimalizia mimi nasemaga kipenzi cha wote. Alafu unajua nini? Tusiongee sana, wacha tuingie tumtambue huyu mshikaji ni nani hapa, maanake amepiga maswaga swaga za kinyamwezi. Inakuwaje bro?
Fiti kabisa, kwa majina Flossing Mauano Graffiti.
Flossing Mauano,
Yes sir, Flossing Mauano Graffiti, Nairobi is faceless famous. Yes.
au sio? Flossing, wewe ni msanii,
Flossing mi ni msanii, mi naimba nyimbo na nafanya graffiti vile vile na nafanya interior designer pia.
interior designer, alafu unaona umeandika Flossing hapa.
Yeah, design.
Mwanzo ilikuwaje kwaje ukachora hapa? Ni ujana ama ni nini?
Naweza sema ni commitment, ni kama vile unaendanga unapata Masai ametoboa masikio yake yote hivi, ama unapata Msudanese amejikata uso, ama unapata na Mjaluo ametoboa meno, ameng'oa meno za chini. Ni mark yangu, ni identity yangu, ni kwa sababu ya matukio tu ya kimaisha.
Wa kimaisha. Na tuseme tattoo haikuwagi na affection yoyote katika mwili wako ama iko tu sawa?
Unajua unaangalia vile utabalance mambo, kama utaumiza mwili ufurahishe roho, ama utaumiza roho ufurahishe mwili. Sasa hii inaonekana ni mwili inaumia, roho inafurahia.
Eh, bwana, umemsikia Flossing, Flossing mwenyewe. So Flossing, wewe ni mkazi wapi bro?
Yes. Mi mwenyewe nakaa Embakasi, lakini nilizaliwa Kibera line 7.
Kibera kwenyewe.
Kibera kwenyewe huko.
Huko ndo yani hatari.
Huko ndio nyumbani, huko hatari huko Nairobi Kibera line 7 exactly.
So tuseme yani umezaliwa Nairobi kabisa exactly.
Yeah, exactly. Mi ni mzaliwa, mi sikukuja.
Eh?
Mi nimezaliwa Nairobi, yeah.
Na apart from music unafanya nini Flossing?
Apart from music, mi ni mfanyibiashara, mi nauza cosmetics, nauza art, nauza hizi blings, nauza bangles na hii urembo ya wanadada vile vile niko pande hiyo pia.
Nice. So ukihitaji vitu mabling manini makucha oh, cosmetics ndio.
Yeah. Cosmetic. Na bling pia.
Oh, so shop yako iko wapi?
Shop yangu iko located to the same place, Lang'ata pia. Embakasi mi naishi tu ni nyumbani ya mahali yangu ya kutulia, lakini
Nice one. So wapenzi watazamaji, mnafahamu support kijana hapa, unaona ameacha kazi ya kuiba, anafanya ana hustle, anauza mabling, cosmetic hapo. So mnaweza kumsupport tu, au sio? So Flossing, hebu mwanzo kabla hatujaingia yani katika yani Sema Nami nikujue vizuri, hebu mwanzo waimbie watazamaji wajue huu ni Flossing ama ni nani.
na muziki. Yes.
Piga freestyle kiasi.
Mauano wa flossing wa kina Mauano ni kimitambo makofi hosi na Chris Msando imiaka 5 uongozi noti mekuwa mpango na bado usoni ngozi tattooed Mauano mabango maploti notice rangi ya manjano na mama kambo hakosi ngori kila siku mambo waiganjo hatoshi jo mimi ndio mama yao maandamano za hosi koti mekuwa kibao na masampo za Sony doping ebukaeni kando bag 5 na moshi njoti tukafanya mamambo mtakatifu mnyama baba niko mavitu na haribu kinyama acha vita na majitu na sura ndimu mchana haya kuliko mawingu na niko lit vibaya.
Wes. Bro, you have a talent bro.
Thank you.
I swear to God bro, watu wako na talent huku mtaani, ni venye yani tu hawajapata masponsors nini. So we kama una watch Sema Nami show katika channel ya TDC Inspiration, e bwana, unafaa jamaa umfuatilie vizuri sana, atatuambia channel zake anaitwa nani, katika media zake anaitwa nani. Lakini before hapo, wacha kidogo tujue historia ya maisha yake, huyu mshikaji, yani vitu gani ambavyo amepitia katika maisha yake. So Flossing, mimi nataka useme na mimi sasa, nataka ufunguke.
Yes. Okay. Okay, nitajaribu.
Unajua katika maisha mi najua hujaanzia hapo, unajua cause ya safari imekuwa refu na life imekuwa tight sana, kwa sababu kila mtu maybe mtu ambaye amekuwa tajiri, kila mtu anakuwa na historia yake.
Kweli. Safari imekuwa refu. Kweli.
Maybe wewe uko na historia yoyote yani Emotional, touchable, watazamaji wapende kujua, ndo upende pia mafans wako upate kwa bless kidogo, wajue Flossing mazee mala amefikia ni Mungu amembariki. Hebu tupate historia yako ya maisha, bro.
Mara mingi sipendi kuzungumzia hiyo historia yangu kwa sababu huwa inanirudisha mahali pengine ambapo unakuwa pagumu, lakini nitajaribu kuelezea zaidi, kuelezea, kufafanua maisha yangu kwa sababu imekuwa safari mrefu, imekuwa mto wa kuvuka na mamba, imekuwa mto wa kuogelea na mamba kwa sababu 1997 wakati kulikuwa na post election violence, kuna hapo ndio the most ile kitu ambayo ili impact maisha yangu ni hapo. I was 7 years, was 6 7 years hapo nilikuwa kijana mdogo. Sasa hiyo wakati wazazi wangu tulikuanga, my father is a military person, babangu alikuwa mwanajeshi, my mom, she was a beautician. Sasa tulikuwa na rental houses, we were renting people and na vile vile tulikuwa na kwetu mahali tunaishi, tulikuwa tunaishi Damu Estate. My dad and my mom walikuwa na hiyo nyumba yao Kibera. Sasa huko kulikuwanga ni kwa kurentisha. So hiyo wakati walikuwa wakati wa hiyo post election watu walipoanza vita, kwa ile msongamano ile kukimbia kuepuka umati, watu wasikupige na usikuje kuumia katikati ya watu, bahati mbaya baba na mama yangu walipata ajali hapo Sunshine.
Pole sana.
Nashukuru ndugu yangu. Hapo Wilson Airport, hapo kuna Sunshine Secondary School, Lang'ata Road, kuna black spot inakuanga hapo na kwa muda mrefu sana imekuwa ikiangamiza watu. So mimi nilikuwa victim wa hiyo black spot na up to date naweza sema hapo ndio wazazi wangu waliangamia. Sasa kuanzia hapo nikawachwa kwa mikono ya mama wa kambo kwa sababu baba alikuwa na wake wawili. Sasa mama wa kambo naye akaanza uhusiano na lawyer wa baba yangu ndio waweze ku confiscate ama waweze kunipokonya ile mali ya baba kwa sababu mimi ni mtoto wa kipekee.
Wa wa wa. Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa 7 years.
7 years.
7 years.
So ulikuwa unajitambua, unajielewa vizuri.
Nilikuwa najitambua. Ukiniangalia utaona mi ni big head. So it's obvious, kichwa ikiwa kubwa nayo iko na kitu ndani. So nikaachwa kwa mikono ya mama wa kambo. Mama wa kambo naye akaolewa na lawyer wa baba. Sasa hapo ikawa sasa wanataka ku get rid of me ama kunimaliza ndio nisipate ile share ya mali ya baba yangu.
Mali.
Mimi nilizaliwa peke yangu
Oh, mtu uko peke yako tu.
hadi wa leo.
Hakuna mtu mwingine.
From my mother and father, Flossy Mawano, Stephen Mule, jina yangu ya serikali naitwa Stephen Mule.
Ya serikali ya. Stephen Mule.
Stephen Mule.
Oh.
Ya, mi ni Mkamba. Na so ikawa sasa venye step mom niliachwa na yeye, akawa ananipiga sana. Ukiniangalia ndugu yangu utaona niko na hizi alama kwa uso, niko na alama hii, niko na hii, niko na hii, niko na zingine huku sijui, acha nisikuonyeshe.
Kama ukatika katika hapa. Yeah. Usituoneshe bana.
Kuna ingine tu nilichomwa na moto, nikawa napigwa sana kwa nyumba. Napigwa nafukuzwa nje.
Huyo ni mama kambo sasa.
Huyo ni mama wa kambo.
Wazazi washaaga hapo.
Wazazi washaaga. Sasa bahati mzuri baba alikuwa amenichukulia education cover, alikuwa amenilipia kitu kama insurance ya shule. Sasa ndio sababu singetoka pale kwa mama wa kambo, kwa sababu nikitoka niende kukaa na nyanya nyumbani, ile education cover yangu ya shule haitakuwa applicable. Sasa inabidi nikae hapa Nairobi. Si nimekwambia mimi ni mzaliwa Nairobi.
Yeah, mzaliwa Nairobi hapo.
Sababu kubwa yenye nililelewa hapa Nairobi ni sababu ya hiyo education cover. Sasa mama wa kambo akawa ananifukuza usiku, ananipiga. Nilikuwa napigwa na chuma. Chuma ile chuma, unaona hii shika adabu ya kushika ugali ukoroge.
Yeah, kushika ugali. Yeah.
Hiyo chuma ananikata nayo hivi. Hapo yani unapata yani mwili imekatika kabisa.
Sasa nikawa nafukuzwa nje usiku, ananipiga alafu ananifukuza nje ndio niende either ni bleed huko, nivuje damu nikufe, ikuwe sio responsibility yao kwa sababu ananifukuza intentionally. Sasa nikawa naenda
Nangu katishe hapo venye alikuwa anakufukuza, ulikuwa unalala nje siku moja ama ulikuwa unaenda ukiregea tu?
Naenda nikirejea, unajua mi mtoto.
Na hakuna majirani walikuwa wanaona hizo vitu?
Sasa mahali tulikuwa tunaishi ilikuwa kwetu kwa ploti za baba yangu. Sasa yeye ndio landlord. Mtu yoyote akijaribu kuquestion yeye, kwa nini unachapa mtoto, anamfukuza kwa hiyo nyumba. Unaona, nyumba inatafutiwa mtu mwingine. Unaona? Sasa nikawa tu naenda tu mitaani kukaa na wale naenda kwa matanga. Matanga unajua usiku Kibera hakuna watu. Na ni saa 9 ama saa 7 usiku huko late kabisa. Sasa naenda kwa matanga ama kwa Masai, huyu Masai anachunganga vibanda, naenda kukaa nao hapo. Naenda nawaonyesha nimepigwa, wananichemshia maji, wananikaanga, wananipatia mahali ya kulala, wananipea chakula, wananivalisha nguo. Hao Masai msiwaonange hivyo wadharau, wanasaidia sana. Mtu kama mimi nimelelewa na hao.
Masai.
Na Masai na hawa wasichana wenye wanasimamanga nje usiku. Hawa wasichana wenye wanasimamanga nje usiku, naenda namwambia sasa mimi nionyeshe homework, kwa sababu nilikuwa naficha vitabu zangu kwa choo. Kwa sababu najua nitafukuzwa. Sasa naficha kwa choo. Na najua nisipofanya homework mwalimu ataenda kunichapa tena. Sasa nahitaji, nimeumia Na lazima nifanye homework.
Na lazima ufanye homework. So hawa wanawake wa nje ni hawa kujiuza barabarani ama?
Ni hawa kujiuza, ni hawa wanajiuza kwa barabara. Usiku ni Masai tu na hawa wanawake, hakuna mtu mwingine. Unaelewa?
Okay, yeah.
Na matanga.
Matanga, yeah.
Kama ukitembea usiku hao tu ndio wale watu wenye wa. Sasa naenda kwa hao wanawake au madem, nawaambia yeye, si unionyeshe hizi. Ananiambia yeye, wewe unafanya sasa. Ananionyesha, ananiambia hivi. Ananiambia na mama yako ako wapi? Namueleza baba alipata ajali, mama pia. Sasa ninaishi tu na huyu step mom wa kwangu. Ikawa hivyo hapo sasa ile kuenda kwa matanga ndio mambo yangu ya mziki ile kusikiza ile mziki ya matanga.
Mziki kaanza kukuingia.
Sasa mziki yangu ilitoka hapo. Ile na nikiandika homework, nikimaliza homework naanza kuandika kenye nasikia ule msanii anasema. Kwa sababu ni kwa matanga, unajua matanga ghetto huwa inapamba, inawekwa mziki iko very loud. Sasa naanza tu kuandika, kuandika, kuandika. Sasa hivyo ndio nikaanza kuandika mistari, nikaendelea hivyo. Sasa ikawa maisha ngumu. Ikawa kila siku mimi na vidonda, mimi na alikuwa anachukua nyama. Akiosha nyama, ananiforce nikunywe hiyo maji. Haya,
Hiyo maji ya nyama, hiyo maji
chafu hiyo. Alikuwa ananifungia kwa nyumba, ananifungia kwa nyumba. Mimi ni shule zikifungwa. Shule zikifungwa kwa sababu hataki nitoke. Mimi nilikuwa akinifukuza usiku. Saa zile kama sina pesa na sitaki kuiba nitauawa. Kibera ukikuwa mwizi utauawa hata kama wewe ni mtoto mdogo. Na naangalia watu wenye wanauawa, mimi naogopa kuiba. Sasa nikawa nauza njugu. Nikikosa chakula.
Chakula. Hapo ulikuwa na miaka mingapi ulikuwa ushafikisha?
Hapo niko karibu miaka 9 hivi.
Miaka 9.
Miaka 9 10. Nilikuwa class I think 2. Class 2. Venye niliona yenyewe sasa sitakufa njaa na sitaenda nyumbani niache shule. Baba alikuwa ameniambia. Na hapa ni kwa baba yangu, unaona. Sasa nikawa
Na before endelee nikukate. Na huyo mama kambo alikuwa na watoto wengine ama alikuwa yuko peke yake? Alikuwa na watoto wake?
Aliolewa akiwa na msichana mmoja.
So alikuwa anaishi naye msichana mmoja?
Yeah, alikuwa anaishi na
Alikuwa na miaka mingapi msichana?
Huyo msichana alikuwanga mdogo wangu. Alikuwa mdogo wangu kwa sababu unaona mimi ndio nililea huyo mtoto wake. Kwa sababu huyo msichana, kwa sababu mimi nilikuwa kama mfanyikazi. Nilikuwa kama mfanyikazi. Unaona ukitembea mitaani sasa hii utasikia mambo ya Flossing Mauano amefanya hivi, Flossing Mauano amefanya hivi. Ni venye nililelewa na hiyo abuse. Yaani nilikuwa nafanyishwa kazi sana nikiwa mdogo. Sasa nikawa nimezoea kufanya kazi kwa bidii. Nafanya kazi excess. Mimi ni hata ni, when I was around 8 years nilikuwa nabeba ile jerrycan kubwa ya maji naekelea kwa mabega. Ilikuwanga tocha, lakini ilinipatia Bidii.
Bidii ya Umekuwa hard work ukianza ukiwa mdogo.
Bidii. Yeah. Sasa ikawa na usiku nafungwa mguu, shule zikifungwa, nafungiwa kwa nyumba ndio nisitoke niende kuuza njugu, niweze kujisaidia, nijinunulie chakula, juu wanataka kunicontrol.
Njugu, yeah.
Unaona, wanataka nikae hapo kwa nyumba ndio nikae njaa, yani nikuwe hopeless. Sasa akawa huyu dada ya my step mother, huyu dada ya step mother wangu akawa alikuwa ananiseduce, alikuwa nalala na mimi. I don't know whether boys can be raped, but mimi naamini ni I was raped because huyo dada ya my mother alikuwa nakuja lunch. Unajua nimeshinda kama nimefungiwa kwa nyumba, sijakula na sijatoka nje, ni either ni lunch ama ni jioni na niko njaa. Sasa na huyo step mother amesema nisipewe chakula. Sasa yeye anakuja ananiwekea kachakula kadogo hivi. Unajua nimefungwa, nimefungwa kwa nyumba. Ananiwekea chakula kidogo hivi, ananiambia, "Unataka chakula?" Ama anaweka tu hapo karibu. Si mi ni mtoto, nataka ile food. Nikienda kuchukua anavuruta mbele. Sasa akawa ananitoa nguo, ananishikashika hivi. Unajua uume nayo, uume ukiguza itasimama Uume.
Naelewa.
Sasa akawa, alafu sasa ananivuta karibu.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi akifanya hivyo?
Hapo nilikuanga around 10.
Oh, 10 years.
Around 9 10 hapo.
Yaani huyo sasa ni auntie ni?
Ni dada ya my step ya mama wangu wa kambo.
Ah, jamani. Mtoto wa miaka 10 unamfanya vitu kama hivyo. Eh, mazee, it's so sad. Ehe.
Sijui kama watoto wa kiume wanaweza bakwa, lakini Mimi nilikuja, unajua nilikuwa sikuwa najua nafanyiwa nini, lakini mimi kama venye nimekuambia mbeleni, mimi akili nayo nilikuwa nayo.
Inatokea.
Sasa nikawa nafuatilia, nilisikia kwa redio, kasikia, oh, kuna mtu alibaka mtoto. Sasa nikaanza kufikiria, kubakwa ni nini? Sasa nikawa nafanya research, nikienda shule nasoma soma, nasoma soma. Mimi nilikuanga top 5, nilikuwa mrefu sana shuleni hadi wa leo. Mimi shule nayo niliperform mpaka ni wakati yenye nilimaliza form 4. Sasa nikakuja kunotice kumbe hii kubakwa ndio venye nilikuwa nafanyiwa.
Unafanyiwa.
Haya, sasa ile wakati yenye nilijaribu kuapproach nurse, nan, kuna nan nilijaribu kumwambia nan, kuna vitu na nilichomwa, nilikuwa nimechomwa tumbo.
Nani ni nani?
Nan ni kuna nilichomwa na plastic na my stepmother. Sasa nikaenda kwa hospitali hizi za masisters.
Oh, my sisters.
Masisters hizi za bure, sina pesa.
Za bure, Yeah, naelewa.
Kibera. So nikaenda venye aliniona na vidonda akaniuliza, "Ulifanya nini?" Kwa sababu hizo zilikuwa hapa kwa uso, alikuwa amewasha plastic, amewasha plastic kama hii, amewasha hivi, ananimwagilia hivi kama amenishika, kama Amenifinyia chini, amenishikania.
Alikuwa amefungwa kamba.
Sasa venye nilimjaribu, nikaenda nikamwambia, akaniambia, "Hey, kama ni hivyo basi hii ni kesi na itabidi nifuatilie kwa sababu wewe sasa uko peke yako." Nani alijaribu kwenda mbele, ikawa naye ule lawyer, huyu lawyer mwenye alichukua urithi wa baba yangu, naye pale kwa serikali ako na nguvu.
Ako na nguvu.
Ako na nguvu. Hiyo kesi ikawa imepotelea hivyo. Mimi nikaendelea na mashida zangu, ikakuwa tu kila siku nilikuwa mi nimeishi kwa choo a whole year, mwaka mzima.
Kwa choo?
Kwa choo, si choo latrini, choo mnasema latrini, ile choo ya shimo chafu ile ya ghetto.
Ulikuwa unakimbia hizo shida, kupigwa, kukatwakatwa.
Kukatwakatwa, kuchomwa na pigwa na chuma, naona nitakufa.
Kwa sababu una uwezo na lawyer ndo ako na uwezo mkubwa.
Kesi ukijaribu kwenda, pesa iko, lawyer yuko. Sasa nika
Okay, to make it story too short, najua ni story ndefu na tutaongea sana. To make it story, hebu iliishia vipi Historia yako, kwani ni nani ambaye alijitokeza kusaidia ama ilikuwaje kwaje wewe mwenyewe ukaamua tu ulikimbia ama kuna mtu huyo nan alijitolea kusaidia ama ni vipi yani?
Sasa unajua unasikianga ndama akikosa wa kumlamba mgongo, yeye hujilamba mwenyewe. Mimi nilikuja venye nilichoka na kufungiwa kwa nyumba na kuteswa, nilivunja nyumba na nikatoroka nikaenda mtaani, nikaenda Kangemi.
Kangemi, ya.
Nikatoroka Kibera nikaenda Kangemi. Kwenda Kangemi, step mom kwangu akanifuata. Na kwa bahati mzuri huko Kangemi ile education policy ya kwangu ikawa inaweza kuwa applicable. Nikaenda Kiumbuini shule huko, step mom kwangu akanifuata na akanipeleka shule huko. Sasa nikiwa kwa ile shule kuna msichana mmoja mwenye nilikuja kuoa hadi wa leo, mke wangu.
Oh, umeoa sasa mke wao.
Mimi nishaoa, mimi niko na mtoto, kijana wangu ako class 4 sahii.
Oh, wow, nice.
Kijana wangu anaitwa Nairobi Musembi.
Nairobi Musembi.
Anaitwa Nairobi, sikumuita Peter ama
Natamani sana kumuona kaboy yako.
ka kijana ako very strong, anafanana Flossing kabisa.
Congratulations, bro. Ehe.
Sasa huyu mama yake ndo alikuja kuniokoa kwa sababu tulipatananga na yeye Kiumbuini shule, yeye akiwa class 7, mimi nilikuwa 4, ni mkubwa wangu. Lakini ndio nilikuja kumuoa hadi wa leo. Sasa kile ili happen, ali notice nilikuwa nafukuzwa nje sana. Sasa yeye akawa ananiletea chakula nje, ananiuliza nini unafanya, kwa nini unapigwa, kwa nini umefanya nini? Akakuwa ako concerned. Alafu yeye alikuwanga ni mbright. Sasa yeye akawa akipewa chakula yake anaficha, ananiletea huko nje, ananiambia wewe pole, usijali, ananiletea sweta kwa sababu alikuwa ananipiga, ananitoa nguo zote na ananifukuza nje. Sijakula, niko kwa baridi.
We.
Nimepigwa na nitolewe nguo. Sasa huu dada akanihurumia, akawa ananiletea chakula. Sasa akaona huko Kangemi nafaidika sana. Sasa tukarudi tena Kibera. Kurudi Kibera tukahamia Lang'ata. Hatukukuja Kibera direct, tulihamia Lang'ata juu yeye alikuwa na nyumba zake za kukodisha. So alikuwa anataka ku live my luxurious kwa estate. Sasa tukakuja Lang'ata. Kuja Lang'ata, ule huo girlfriend yangu ule rafiki ule yeye akawa amemaliza class 8. Kumaliza class 8 aka notice mimi si yuko Kangemi na anajua venye mimi huwa natreatiwa, so akanifuata. Akanifuata huko Lang'ata. Kunifuata akakuja kwetu akasema anataka kazi ya umaid. Akakuja tu akajifanya yeye tu ni stranger. Na luckily my stepmother aka fall for it. Sasa yeye venye alikuja tukawa sasa tunaishi na yeye kwa nyumba moja.
Huyo sasa bibi yako sasa huyo.
Huyo mwenye alikuja kuwa bibi yangu.
Oh. Sasa tuseme tu tukate story, tuseme huyo bibi yako ndo chanzo kubwa ya yeye kukusaidia. Na nikuulize Flossing, hawa huyo baba wa kambo, mama wa kambo na huyo lawyer mpaka leo wako
Mpaka wa leo wako.
na mnaongea?
Ha, tuongee sisi, mimi wajua, tulipelekana kotini tukafanya kesi nikapata share ya property ya wazazi wangu. Mi nikienda Kibera sahii mi ni landlord, niko na nyumba zangu nne. Bado hapo na bado tunasukumana, bado tuko na makesi kwa sababu mi I don't believe in free things. I don't believe, siamini kama kuna binadamu yoyote anaweza tu kupatia share yako tu hivi tu ati honestly, lazima ujipiganie. Kwa hivyo wako, lakini kesi bado tunaendelea na so far niko na share ya property ya baba.
Wah! E bwana Flossing, pole sana kwa story yako, imekuwa story noma sana. E bwana, mimi kila siku wanasema TDC Inspiration Media ni kipindi ambacho tunaingia mtaani, tunaanza kusikia story za watu kama mliomsikia Flossing. Flossing yeye bana ameeleza story yake. Na wale wa makambo mazee, msiwahi, mimi kila siku wanazungumza, huyu ni I think ni host, ni kama wa pili, mgeni wa pili kumpata kueleza story kama hiyo. Kama ni wa makambo mazee, yule mtoto ambaye hata kama si wako, mchukulie kama mtoto wako, kwa sababu you never know kesho atakuwa nani. Anaweza kuwa msaada mkubwa tena kwako. Unaweza kuwa mgonjwa akakusaidia, unaweza kuwa yani you never know anaweza kuwa nani. So Naombeni jamanini, msifanye vitu kama hivyo, manake hawa watoto mnaumiza. So Flossing, hebu tuambie tu umejifunza nini na unaweza kuambia nini mama wa kambo wenye kufanya vitu kama hizo? Unaweza ongea nao hapa tu.
Kenye naweza sema ni kitu ya kwanza, mtu ni mtu, na wakati ile ambapo unatenda kitendo kuna result.
Result, yeah.
So kitu muhimu, usiwe mtumwa wa mwili, kwa sababu mtoto wako ati ni ule mwenye ametoka kwa mwili wako. Sisi wote tuko hapa kwa sababu ya wakati na mchanga. Father time, mother nature.
Mother nature.
Mtu kama huyo ni hata siwezi muita mama wa kambo kwa sababu ni mtumwa wa mwili, anaangalia kwa sababu mtu ametoka kwa hii flesh, mtoto wake amemtoa kwa tumbo, anaona sasa huyo ndo wake.
Ndo wake. Yeah.
Lakini mtoto wewe, mimi, wewe unaweza, wewe ni mtoto wangu, wewe nikikuangalia, kwa sababu uko hapa kwa sababu ile, kwa hii wakati.
Wakati.
Sasa ingekuwa asubuhi, haungekuwa hapa, ungekuwa ukinawa uso ama ukuwa unaoga ukiprepare for the day.
Yeah. Yeah.
Ingekuwa saa 9 usiku ungekuwa umelala.
Yeah.
Na hii mchanga na hii jua na the four elements ndio zinafanya tukae hapa.
Yeah, exactly.
Na sisi wote ni one thing. Kwa sababu unaweza enda America upate mzungu mwenye ako na blood type yako exactly matching, na ule ni mzungu na wewe ni Mwafrika.
Mwafrika.
Unaona? Tusikue binadamu tukue na maono na ufikirie kabla utende, kabla ukuwe na roho ya utu.
Na huruma.
Hivyo tu ndo
I think mmemsikia Flossing alivyosema, wamama wote ama baba wote wa kambo, mkuwe na huruma, mkuwe watu wa upendo na usikuwe mtumwa wa mwili.
na usiwe mtumwa wa mwili.
So Flossing, tuingie katika music tukimalizia. So plan zako ni vipi? Umejipanga vipi na music mazee? After 5 years or 10 years unajipata wapi?
Kweli, after 5 years niko na matumaini kweli ndugu yangu, niko na mikakati, niko na mipango kwa sababu niko na hii YouTube channel yangu yenye naomba ndugu zangu wa subscribe, na vile vile niko na mipango ya kufanya collabos na wasanii wakubwa wakubwa, na nisukume mziki yangu zaidi na nitengeneze hiyo slogan, niendelee kupush hiyo slogan ya Flossing Mauano Graffiti.
Mipango. Wow. Wakubwa.
Ndio umenotice that Nairobi of late hakuna accidents, hakuna road accidents, road accidents zimepunguka sana.
Yeah. Zimepungua sana. Yeah.
That I believe that was my cause and that was my job. Mimi ndio sababu ukitembea hivi utaona graffiti za Flossing Mauano juu ni za kumark black spot, ndio wazazi wasikufe waache watoto wengine kama mimi. Nataka kucreate more safer roads ndio we have less orphans.
No.
Yani mayatima wapungue, watu kama siwezi kuambia ati mimi am a happy person. Unaweza ona nacheka na wewe lakini bado kuna ile kidonda.
Yeah.
Na cha muhimu ni muziki ilinipatia hiyo kitu ya kujiexpress ama njia ya kutoa hiyo huzuni ama hiyo vision, hiyo the child anatoka.
Machungu. Vision, yeah.
Sasa nazidi na kazi yangu na niko na matumaini.
Nice. So watu wanakupata wapi katika social media zako?
Yeah.
YouTube.
YouTube,
Waambie hapa.
yes, wase.
YouTube,
YouTube angalia, search Flossing Mauano Stephen Mule. Ukisearch tu Flossing Mauano itakuletea.
Instagram,
Na Instagram search Flossing Mauano Road Safety King.
Facebook,
Facebook search Flossing Mauano Stephen Mule.
Twitter,
Twitter search Flossing Mauano Road Safety King.
WhatsApp.
WhatsApp ni 0798 208 007. Tunaweza chat kidogo.
Au sio? Eh bwana, mimi nimefurahi Flossing Mauano. Eh bwana, go and subscribe to our YouTube channel jamaa, msupport sana mazee, anafanya job nzuri, ni msanii, ako na majob kibao.
Thank you bro.
Follow jamaa, au sio? Flossing mazee, big up sana na Mungu akubariki katika mziki. Msalimie mtoi, hata next time tutakuja msalimia.
Thank you. Nairobi Msembi.
Lazima. Eh bwana, don't forget to subscribe to our channel TDC Media. Alafu nini? Editors kipenzi cha wote, tukutane kesho. Hala.